Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Sasa aliyefanya utani kutia nia shauri yake. Maanake mzee kama huyu miaka 80 na kitu, usiku kama huu anaomba dua, wewe unafanya kama utani utani, ukikupita imekupita, lakini aliyoitika amin, Mwenyezi Mungu atakuwa imejibu. Sote tuseme amin. Baada ya kusema hayo, kwa sababu wenzetu hao wana utaratibu wa kuendelea kuwepo kwenye shughuli, nilikuwa namuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa atasimama taratibu aje atuzindulie msimu. Akishauzindua msimu wa Maulid, halafu tunataka aje ausemee kwa kadiri atakavyojaliwa na Mwenyezi Mungu, ili baada yake tutakaa sasa kuendelea kusikiliza kasida, na yeye mkuu wa mkoa akimaliza hotuba yake kuna mahala atakuwa anakwenda kuangalia na kuzindua jambo jingine, halafu tutamruhusu aende, sisi tuendelee kusikia mnyukano wa zile kasida mbalimbali. Namuomba Bi Zainab binti Haruna, wale wakuu wetu wa wilaya walioko kule na Dada Fatma Warzuku, wakati mkuu wa mkoa anakwenda kukagua ile maeneo, wahakikishe kwamba hao wakuu wa wilaya wameandamana na mkuu wetu wa mkoa ili akakague hayo mambo, ayaone yalivyopangwa na kupangika, ili sisi tuendelee hapa kumadihi Bwana Mtume. Na kuna madrasa nyingi, Al-Hasanain, sijui Ghazali na wengine tutawasikiliza hapa. Kwa hiyo tunachofanya kwanza ni kuzindua msimu wa Maulid. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Karibu tumwa kuzawa, babu yalitongoa, mwanangu mali chukua, wende uko Suria, ukafanye biashara, utapopata tijara itakuwa ndio bora mwana akizaliwa. Tutaifanya karamu kumshukuru Karimu kwa uzao wake Hashimu, ni baraka ya dunia. Maulidi, Maulidi si uzushi, suna ya Makuraishi na Mtume karidhia. Mswaleni Mtume. Nilikuwa namjibu Sheikh Masasi, mimi si nimepita madrasa. Sasa unajua akinipiga piga hapa huwa damu inachemka. Tutasimama tukisoma Tala al-badru alaina, Tala al-badru alaina min thaniyati al-wada,
shukru ala lillahi البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، تشرفت علينا، مرحبا بالذي طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله الشكر علينا دعا لله أيها المبعوث فينا بفتح الأمن. طلع البدر
Mswalie
وجب الشكر علينا فدعا لله.
lillahi da. Kwa heshima na taadhima tukae, na mkuu wetu wa mkoa naamini sasa yuko tayari kuzungumza na sisi. Tukae, tutulie, tuwe makini kumsikiliza kiongozi wetu. Oh. Ala. Mswalieni Mtume. Mswalieni Mtume. Mswalieni Mtume. Mswalieni Mtume. Sallu ala nabi. Sallu ala rasul. Sallu ala nabi. Sallu ala rasul. Sallu ala habibikum. Mswalieni Mtume. Mswalieni Mtume. Kwa heshima na taadhima na unyenyekevu mkubwa nimuombe sasa Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza, ndugu yetu na kipenzi chetu, nimwite Sheikh. Maana Sheikh ina maana nyingi. Kule Ulaya wale mashekhe ni wale matajiri wakubwa ndio wanaitwa mashekhe. Sema sasa huku kwetu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mtihani. Mtu akiweza kuvaa tu kanzu nzuri nini, ustaz, ustaz, sheikh, sheikh, a a. Namuita shekhe kwa sababu ya nafasi yake, yeye ni kiongozi. Unaweza kusema umri wake vipi? Shekhe ina maana ya uzee. Sasa kuna mzee kumshinda yeye hapa kwenye huu mkoa? Ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Huyu ndio mtu aliyopewa dhamana ya kuangalia mkoa huu wa Mwanza. Kwa sifa zote hizo anastahili pia kuitwa hata shekhe kwa maana hiyo. Hivyo kwa unyenyekevu mkubwa na kuomba waumini wote waliokusanyika hapa wako tayari kukusikiliza. Karibu tafadhali.
Zimekuwa nyingi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala Rasulillahi ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa alihi wasahbihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, nasimama mbele yenu kwa unyenyekevu mkubwa sana na kwa uzito sana, kwa sababu wamesimama kabla yangu wakazungumza maneno ambayo yamenifilisi, sio kwa sababu maneno yale hayastahili kusemwa tena na tena na tena, ila kwa sababu ya namna yalivyosemwa. Mimi siku zote nikisimama mbele yenu, tangu nimeanza kuzungumza na Waislamu zaidi ya miaka 30 tangu ninapewa mic hizi, zungumza na Waislamu, zungumza na Waislamu, zungumza na Waislamu, huwa nazungumzia ilmu, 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 ilmu. Na mkiendelea kunipa mic hizi, ole wenu, nitaendelea kuzungumza ilmu, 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 ilmu. Lakini leo kuna maneno ambayo amesema Shekhe wa Nyamagana, akafungua dibaji Sana kwa dakika 3 akamfungulia mlango Sheikh Msafiri. Kesha Sheikh Msafiri eti akajifanya mimi leo naumwa, sauti haitoki, hamna lolote. Alikuwa ameweka vipimo katika kile alichosema. Na wallahi sisi Waislamu kama kuna jambo linatuumiza hatusikilizi maneno kama yale. Kesha halafu hadhara hii ni ndogo sana kwa maneno yale. Kila siku mimi nikisema, nasema nyinyi Waislamu mnachukia kusoma mambo ya dunia, lakini alafu mnasema na nyinyi Waislamu mnachukia kusoma mambo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo siku hizi sisi Waislamu huku hatumo na huku hatumo, na zote ni ilmu pana, lakini hii ilmu ya Mwenyezi Mungu ni pana zaidi. Ndio maana Mwenyezi Mungu nadhani kwenye Suratul Kahf au Suratul Maryam ile mwishoni kule amesema hata kama ingekuwa ni bahari hii wino, Suratul Kahf mwishoni kule, haitoshi mkaandika maneno yao. Maana yake anachosema Mwenyezi Mungu pale ni kwamba tafsirini vichwa vyenu wote mliopo hapa, hamtoshi kuitafsiri ile Qur'ani tukufu, wala haitoshi kutafsiri maneno yangu. Sasa yule bwana ametumia neno akasema wanaomsema Muhammad kwamba ana shida, alikuwa anafanya hallucinations. Kwa Kiingereza hallucination ni mtu kama alikuwa anapayuka payuka hivi, kama alikuwa anaotaota, kama jununi jununi fulani. Lakini humo humo kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu amesema kama yuko mbabe bora wenu aandike kinachofanana na hiki. Hakuna nani amejaribu akaweza. Kwa huyo huyo mtu ambaye alikuwa anaotaota anafanya nini na kadhalika. Sasa amezungumza mada ndogo sana hii tu ya ugomvi wetu wa Maulidi, ugomvi ambao tunatofautiana Waislamu katika mambo ya msingi kabisa. Mnagombania uhalali wa Maulidi, hutaki acha, tuachie wenyewe wenye jambo letu. Shida iko wapi? Tuachie wenye jambo letu. Mtoto wako akizaliwa eti mwaka wa 3 birthday unatumia milioni. Mtoto birthday, birthday. Kesha birthday ya Mtume Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hutaki kuweka hata shilingi 10. Sawa. Shida iko wapi? Leo unakwenda unasema nani hatari mambo haya. Nasherehekea birthday mke wangu namtoa kabisa, nakwenda kula mikuku na minani na nini ghasia, 200,000 zinatoka. Hakuna ubaya, sherekea, mpende mkeo, tumekaagiza na hilo nalo. Lakini basi kwenye kumpenda mkeo unaacha kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kiini cha kumpenda mkeo ni mapenzi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndio ameelekeza nini cha kufanya. Kiini cha kuwapenda watoto wako na kuwapenda majirani zako na kuipenda kazi yako na kuwapenda wazazi wako, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hatusomi. Kwa hiyo tunapokesha sisi tunakaa tunarithi waliosoma watu wengine, kesha tafsiri yake yule mwingine ikawa tafsiri yako wewe, na wewe unairithisha kwa mjukuu wako na mjukuu wako. Ndio balaa lilipotufika hapo. Sasa kuna waliosoma walioandika mambo haya zamani sana, wanasema hivi: wale walioujua Uislamu kwa ukweli wakataka kupambana nao, walijua kwamba namna ya kwanza ya kupambana na Uislamu ni kuhakikisha mnawafarakanisha katika mapenzi yao ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pale watakapotofautiana katika pale, ndio kila mtu ataanza kwenda njia yake. Tujiulize, Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam siku anaondoka Madina Munawara, anafunga macho, Mola wake kamchukua. Kulikuwa na Shia? Kulikuwa na Shia? Kulikuwa na madhehebu gani ya Sunni?
Kulikuwa na bohora? Maana si wote Waislamu. Wametoka wapi hawa katikati? Wale waliotaka kutufarakanisha ndio waliotengeneza mambo ya ajabu ajabu, kila mtu akaanza kutengeneza njia yake na kadhalika na nini. Jiulizeni, walipoanza kuyatengeneza walitengeneza kwa misingi gani? Sasa leo kama Mtume alituacha sote sisi wamoja, sisi ni wamoja, lakini mwenye njia yake shauri yake na Mungu wake. Sisi hili ndio tumeona linatufaa. Wewe ugomvi wako na sisi ni nini? Mpaka inafika hatua siku hizi, juzi Afghanistan sijui Pakistan pale wamepigwa watu msikitini, wamekufa Waislamu 100. Bomu limewekwa na Muislamu kuua Muislamu. Alafu saa nyingine mabomu haya yanapigwa mwezi wa Ramadhani. Maana unashangaa hawa watu namna gani. Sasa leo mimi nimefarajika sana. Habibi Sheikh Msafiri unanidai sana. Na nilitaka ugaregare. Kuna habibi mmoja siku moja tuko Maulidini Lushoto huko ndani miaka kama 20 iliyopita. Kuna shehe mmoja alikuwa anaitwa Sharif Mansa, Mungu amrehemu, ameshafariki sasa. Walamu huko. Sharif Mansa alikuwa kipenzi changu sana. Na tulikuwa kwenye maulidi ya Sharif mwingine, Sharif Barakati, naye wa huko huko Lushoto, wote marehemu maskini sasa hivi. Na Sharif Hussein Badawi, tulikuwa tumejaa wengi wengi pale. Mimi ndio nilikuwa nawabebea viatu na nini na ghasia vitu kama hivyo. Sharif Mansab akaniambia leo naenda kuzungumza kidogo sana, lakini naenda kuwapiga wanaoichukia maulidi. Akasimama, Allahumma salli wa sallim ala sallallahu ala Muhammad. Akasema hivi, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Basi akakaa, wakamwambia tafadhali bwana, mbona unatufanyia hivi? Akasema hivi, hiyo ni sura aya ya Mwenyezi Mungu, ipo kwenye Suratul Ahzab. Kwa hiyo sisi tunakubaliana kwamba hatuna shaka katika hiyo kauli ya Mwenyezi Mungu. Anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Kwanza ama inna, hakika, indeed. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, yani yeye Mwenyezi Mungu na malaika wake msalia mtume Mwenyezi Mungu. We hutaki, shauri yako. Kisha akasema ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ile ya ayyuhalladhina amanu, nyinyi mlioamini. Sasa kama hamkuwemo kwenye kumsalia mtume, hammo katika ya ayyuhalladhina amanu. Ubishi wake nini? Alafu akakaa akasema basi nimemaliza. Kamba hatari. Sasa mnagombana nini? Vitu viko wazi. Yeye Mwenyezi Mungu anamsalia mtume wake, wewe hutaki, shida iko wapi? Sasa usikatae kumsalia mtume. Na wenye akili timamu, hata wale wanaokataa maulidi wanashindwa kusema wanakataa kumsalia Mtume Muhammad, kwa sababu kusema hivyo ni uenda wazimu na ujununi uliopitiliza. Kuna mtu aliwahi kuniambia tukiwa Jidda, tunaelekea, tuko Jidda kama miaka 25 iliyopita. Sasa huku Maka, huku Madina. Kuna watu wanaotaka twende Umra kwanza, na sisi wengine lazima tuanzie Madina Munawwara alafu ndio twende Maka. Akaja Sharif Alawi maskini, naye yupo, simuona siku nyingi. Akasema nyinyi mnaotaka kuanzia Madina ni sawa, maana lazima mkatoe salamu kule, alafu mkimsalimia bwana ndio mnarudi sasa kumwambia bwana tumetoka kwa kiumbe chako, tumemsalimia, tunakuja huku. Akasema.
Hivi, siwezi kuisahau ile kauli, Mwenyezi Mungu anijalie mpaka siku ninapoondoka duniani. Anasema hata ukitembelea tumbo ukapita kwenye njia iliyosambazwa mawe kutoka Jida mpaka Madina Munawwara, ufike Munawwara kama ishara ya kufidia ihsani tuliyopata kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haitoshi bado kufidia ihsani hiyo. Na pana kilomita utembelee tumbo hapa mpaka Mtwara na bado haitoshi.
Sallallahu ala Muhammad.
Sasa ukimsikia mtu anakuambia huyu mtume, mbona mtume binadamu kama mwingine? Kwanza huyo bwana mpisha, usisogee hapo karibu, aweza pigwa radi wakati wote na wewe uko naye. Mpishie mbali kabisa kabisa. Mtu yoyote asiyejua kuweka fadhila kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyo achana naye, huyu huko naye karibu. Na shehe, mimi nasema mimi bahati nzuri mimi sikusoma. Mimi nimelelewa tu na mashehe, nimepata bahati ya kulelewa na mashehe wakubwa, na nikiwapenda na wao wakinipenda sana, na wao wakimpenda mtume sana. Mimi nadhani ndio hapo hapo nilipopenyea mimi, lakini sikusoma. Na nikisikia kauli zao na kadri ninavyosikia wale mashehe waliokuwepo miaka 1930, 40, 50 huko, mashehe wale na walimu wale, sijui sisi tumetofautiana wapi? Kwa sababu hatuwezi tukawa tunabishania. Mimi baba yangu mkubwa Mzee Juma, Mungu amrahamu, yeye ananihadisia, anasema wakati wa ujana wake kiasi kama mwaka 1945 hivi, watoto wa Ilala wao wamekaa wanacheza zumna. Zumna mnaijua ni kolom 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 kolom. Huko Allahu Akbar, Allahu Akbar, watu koloko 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 koloko, hata habari hawana. Ujana wao wanasema miaka hiyo wakiwa kama na miaka 15 16 hivi, kila kitu chao. Sasa anasema pale mmojawapo adhana anapigwa, yeye yuko kwenye zumna koroko koroko, na fegi anayo koroko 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 koroko. Ananiambia Mzee Juma, ananiambia, anasema akaja mtu kapiga kanzu zake, kashika kitabu namna hii, kafika pale kakuta zumna, jamani, mimi nataka kukuambieni neno. Mimi nataka kukuambieni neno la Mirza Ahmed kwamba yeye ndio mtume wa mwisho na sio Muhammad, bali huyo wale madhehebu wanaitwa Ahmadiyya, wana jina lao Kadiani. Kadiani yule ndio, astaghfirullah, yule bwana aliyekuwa anapiga fegi na gongo kidogo, inawezekana alipiga, alitoa kisu kwake akamkamata yule bwana, alitaka kumkata shingo, amepata kumzuia asiende jela. Anasema wewe unaweza kutuletea mkosi sisi hapa, mshenzi mkubwa, unaweza kuja kutuharibia siku yetu, eti kuna mtume baada ya Mtume Muhammad. Mapenzi ya mtume ndio yuko kwenye zuna, watu wanaenda kusali kwenye zuna, lakini alivyoambiwa kwamba kuna mtume mwingine baada ya Muhammad, hiyo yeye yuko tayari kwenda vitani, kwenda jela. Mapenzi hayo yako wapi kwa mtume siku hizi? Wapi tunawalea watoto wetu kuwa na mapenzi namna hiyo kwa mtume? Acha. Wale wazee walikuwa ni kitu kingine, na ukiona walikuwa wanafanikiwa mambo yao, basi njia yao ilikuwa wanapita kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi nimekaa nimeona mengi. Huyu bwana akasema hapa, ndugu zangu hawa walipokuwa wanasoma maulidi, mimi nimechelewa kufika. Sasa nikawa namwambia marehemu mzee wangu Mungu Abrahamu alikuwa na jamaa zake, kina Sheikh Nuruddin Al-Shadhili, kina Sheikh Hashim, wakina Sharif Junedi, Sharif Adinani Kisutu, pacha wake Sharif Hussein Badawi. Wakikaa hivi hutafuta sababu yoyote ya kufanya maulidi yoyote. Utaona wenyewe wamekusanyika, eti leo sijui kuna nini, wanafanya maulidi kidogo, maulidi. Walikuwa na mtu miongoni mwao akiitwa Sheikh Suleiman Abubakar. Hawa mabwana walivyokuwa wanagaragara kwenye milango, mlango wa nne ule wa mwisho, nimefunga macho, nimemuona Sheikh Suleiman Abubakar, nimemuona na marehemu mzee wangu, nikaanza kulia. Kwa sababu walikuwa na kawaida wanapenda ile Barzanji ikitafsiriwa.
Saleni Mtume
Kuna mlango mmoja, kuna sehemu moja pale nilipoona hawa watoto nikamkumbuka marehemu mzee anatoa hela, nimeshindwa kujizuia. Alikuwa anasema Sheikh Suleiman Abubakar, anaanza huko Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi sallallahu alayhi. Alikuwa anasema alikuwa mtume akiweka mkono wake juu ya mtoto mdogo kichwani pake, mara humjua wenzi wake kwa harufu yake, kuwa kashikwa na mtume hunuka vema.
sallallahu alayhi,
Allahumma salli wa sallim alayhi.
sallallahu alayhi, sallallahu alayhi,
Tutaitafuta hiyo kwenye Barzanji mtaikuta. Eh? Ipo eh? Sikutengeneza. Yaani yule mtoto alikuwa wenzake mtume akipita akiwakuta watoto wamegaragara, yule mmoja atakayewekewa mkono kichwani na mtume, basi siku nzima akipita watu wote wamjua kwamba yule mtoto kawekwa mkono na mtume, kwa harufu yake yule mtoto kwamba kashikwa na mtume hunuka vema. Sasa wewe unasema sisi tunafanya bidaa, sawa, wewe endelea, lakini sisi tunataka kumsifu huyu mtume ambaye akiyasindikiza majeneza ya watu masikini kwa zake adabu imo ndani, haimo? Sisi tunataka tumsifu huyu mtume ambaye kope zake zimekaa vema kama mwezi uliokaa mahali pake. Kweli si kweli? Eh? Imo haimo? Tunataka tugaregare na mtume huyu ambaye
sallallahu alayhi.
Makureshi walivyoona mambo yako hapa, wakamletea mlima umejaa dhahabu, wakamwambia chukua. Akayakata kabisa, akayasukuma. Allahumma salli wa sallim. Kweli si kweli?
Sallu ala yeye Muhammad
Tusome, tusome. Mtu anayekuambia habari za mtume usisubiri kuambiwa wewe, kasome wewe, kasome wewe. Siku moja mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa anatembea, kapanda farasi, tembea kwa farasi ya mangamia yule, sikaenda naye, kafika sehemu sasa kawakuta mijitu ya hovyo. Wale mijitu ya hovyo ile ndio akasema, wanamwambia mtume, anasema hii harufu gani hii unanukia? Basi sahaba akamwambia, kajipake udi wote unaotaka na mimi sikijaza, huwezi kunukia uzuri kama anavyonukia huyu bwana.
sallu alayhi.
Au wote watu wa peponi.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi.
Sio sisi wajukuu wa mwenye mbegu, hawa watu wa peponi ndio wakimpenda mtume namna hiyo, na wana sababu za kumpenda mtume. Hatumpendi mtume kwa sababu fulani anampenda. Nampenda mtume kwa sababu nimemfahamu, nimemuelewa, najua ihsani yake kwangu, sina namna ya kumlipa. Mimi nagaragara ili tukifika kwenye kiamu tusimame tugaregare. Na ukimwona mtu ambaye tumesimama kwenye kiamu hataki kusimama, eti bidaa kumsimamia mtume, lakini nikiingia mkuu wa mkoa kurukuku kasimama, karibu mzee huyo ananitafutia balaa, sitaki, sitaki. Kwenye kiamu cha mtume hataki kusimama, eti nikiwa pale anasimama mkuu wa mkoa, sitaki. Na mkimuona mwambieni sitaki, atanitengenezea balaa. Nina kaka yangu mmoja, haya mambo ya kwenda kusoma haya, katoka hapa kwao Bagamoyo, si watu wa pwani, sisi wengine wa Kisarawe, wao wa Bagamoyo, lakini wote ndio ndugu wa moja. Kaenda kasoma Ulaya, katoka huko karudi, maulidi bidaa.
Hii ndio ilikuwa imebakia, huyu mzee nimpe hela yake.
Kaenda karudi, eti maulidi bidaa. Sasa siku moja tumekaa, akasema mimi maulidi sihudhurii. Vipi? Eti mmekaa kwenye kiamu, ya Rasuli tumekuja marahaba na madhambi ya daraja marahaba. Yaani nyinyi mnachukua madhambi yenu mnapeleka kwa Rasuli. Nikamtazama, anasema shirki, shirki, dhambi nenda yani unaenda kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, unaenda kuomba msamaha kwa Rasuli. Nikamwambia wewe tafadhali bana, umesoma daktari bingwa, hii habari ya kwenda ghafla umekwenda huko umerudi, ndio sisi wote mpaka babu zetu waliokupa we hiyo dini hawana akili, una akili wewe uliokwenda Ulaya na kurudi. Wapi pale waliposema kwamba ya Rasuli tumekuja utusamee madhambi yetu? Wapi amesema? Amesema ya Rasuli tumekuja na madhambi ya daraja. Wewe unaenda kwa Mwenyezi Mungu, yuko pale mbele, unajipima. Mimi Adam Malima, nilivyokuwa pale mkuu wa mkoa nilimfinya yule fulani. Kuna mmoja yani alinikorofisha pale nikamfinya, alafu una zamu yako imefika. Ehe, haya bwana Adam Malima, ingia na wewe, sogea. Unaenda kuhukumiwa, unamkuta mtume pale mbele, unaacha kumwambia mtume nisaidie kusema humo. Msafiri kweli si kweli? Kweli si kweli? Sasa shirki iko wapi hapo? Shirki iko wapi hapo? Hapo manake mimi naegamia kwa mtume, ya Rasuli, twende ukanisemee. Ile miaka kwa miaka zaidi ya 30 najaribu kupata hata cassette ya Suleiman Abubakar akiitafsiri Barzanji. Nimetafuta miaka 30 sijaiona. Ndio sisi tunavyofanya. Lakini wenzetu tukitafuta nyimbo zao za kanisa ya miaka 50 iliyopita tutaipata imehifadhiwa sehemu. Leo kwa karibu kidogo nimeisikia hii ya hawa mabwana wawili wakilumbana hapa. Mimi nataka nikuombe unifanyie kitu kimoja. Mchukue ile Barzanji, wewe na shehe mwenzako, mjifungie ndani, muitafsiri yote moja kama vile mlivyokuwa mkifanya, na tupate mabingwa kuirekodi, muirekodi wote ili tuiweke kwenye CD kwa kipindi ambacho nyinyi mnafanya kazi hiyo, ili msigaregare kusema nyumbani hamna kitu. Mimi nakupa wewe milioni na nakupa yule mwingine milioni, ili ile sifa mumsifu mtume vile mlivyokuwa mnamsifu mtume hapa. Basi mniambie mkiwa tayari lini mkae muitafsiri ile Barzanji vile mlivyokuwa mnaitafsiri, ili hawa wanaoisikilize wakiisikia kwa Kiswahili ndio wanaielewa vizuri zaidi.
Sallallahu ala Muhammad.
Kule tunakwenda chuoni, tunakaa chuoni miaka mitatu, tunajifunza kujibu Barzanji, lakini hatuielewi. Tungekuwa tunaielewa asingebaki mtu kwenye foleni ya nani? Wangesingebaki kule, wote tungekuwa nao hapa. Assalamu alaikum warahmatullah.
Swalieni Mtume. Raha sio raha, raha sio raha. Nani anaona amepoteza muda wake? Hakuna, eh? Mswalieni Mtume. Kinachofanyika ni kwamba leo sasa kwa maulidi hii Mwenyezi Mungu amebarikia Maulidi Barzanji itabaki milele. Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar. Itika kwa nguvu jina la Mungu hilo. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Allahumma salli ala Muhammad, Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala ashabi sayyidina Muhammad wa ala azwaji sayyidina Muhammad wa ala dhurriyyati sayyidina Muhammad wa sallim tasliman kathira walhamdulillahi rabbil alamin. Takbir, takbir, takbir. Msimu ndio umefunguliwa hivyo, na keki hii itagawanywa hapa kwa ridhaa yake mwenyewe mkuu wa mkoa, na nia yake ni kwamba wote walioshiriki wapate kitu kitamu, kitu kizuri. Watu wote lazima mzoee keki, sio zinapatikana kwingine tu, hata kwa Waislamu tunaweza kula keki. Asante sana. Na sasa Sheikh Muhammad, Sheikh Ndaki, ile orodha yako waongoze viongozi kuingia pale kwenye kukagua zile jambo. Wakati hapa tunaendelea Almadrasatul Hasanain waendelee kutupa kasida, ili baada ya wao watakuja wengine. Wakati huo tufate mwongozo wa Sheikh Athmani.
Insha Allah tawaomba wakuu wote wakiongozwa na
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.